Drake, what you call?
Bana, baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kununua cheni zake yeye mwenyewe binafsi pamoja na saa za gharama zaidi na nyingine pia kuandika mwaka wake wa kuzaliwa, nyingine pia kuandika lebo yake na ishu nyingine kama hizo. Bana, watu wengi zaidi walikuwa wanajiuliza vipi sasa kwa mpenzi wake huyu anayemuita Furaha. Hapa namzungumzia Abby Chams. Yeye bana, na yeye kama hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo, lakini pia unazidi kuitazama juu hapo bana, kaamua bana kuonyesha cheni ambayo amemnunulia pia mpenzi wake ambaye kwa jina la Kiislamu anaitwa Furaha. Utakumbuka Harmonize pia alizungumza akasema kwamba Furaha ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi anataka aingie naye kwenye ndoa na atabadilisha dini na atamuita Furaha, kama ulivyosikia pia kwenye interview mbalimbali ambazo alikuwa anazizungumzia Harmonize na issue nyingine kama hizo. Sasa wengi wakawa wanatamani kufahamu kwamba bei ya hivi vitu vyote ambavyo mshikaji amevinunua ni shilingi ngapi. Sasa Harmonize mwenyewe aliweka wazi kabisa akasema kwamba ni bilioni 1 na pointi, yani cheni zake zote hizo pamoja na saa na I think ni pamoja pia na hii ya Furaha ambayo ni ya Abby Chams ni kama B moja point something hivi. Wengi pia wakawa wana wasiwasi sana juu ya hii bei ambayo Harmonize ameitaja. Kama Mwijaku mwenyewe alisema ni dola alisema kama dola 80 hivi ambao ni kama wastani wa 200,000 hivi, lakini wengi wakawa na goma wanasema not, haiwezi kuwa hivyo. Wengi wakasema kwamba hivi vitu ambavyo Harmonize anavivaa sio original bali ni vitu ambavyo ni fake. Sasa kwa upande wa Harmonize na Mwijaku pia kumekuwa na hizo tafurani kwamba shida ni nini, nani ambaye anazungumza ukweli, ni Harmonize au ni Mwijaku? Lakini watu wakaamua kuishi na Harmonize kwa sababu yeye ndo victim, yani yeye ndo mtu ambaye hii issue inamhusu zaidi. So Mwijaku anaweza kawa anaongea kitu ambacho hakifahamu, lakini wengi wakawa wanatamani au wanataka kufahamu destiny ya Abby Chams pamoja na Harmonize kwamba wataishia wapi. Lakini pia mpaka sasa hivi Abby Chams yeye hajazungumza chochote kile kuhusiana na Harmonize, lakini hajazungumza chochote kile kuhusiana pia na mahusiano yao. Lakini mtu ambaye anapushi zaidi ni Harmonize bana, kwamba anamposti kwenye mitandao yake ya kijamii, anamdhihirisha, anamdhibitisha kwa watu kwamba huyu ndo mpenzi wake na ndo mtu ambaye anatoka naye. Utakumbuka pia hata Toxic pia alizungumza mengi zaidi kuhusiana na Abby Chams. Utakumbuka Toxic bana alienda kumnunulia mbwa wa shilingi milioni 1 hivi kwa kumpelekea Abby Chams kwa sababu Toxic alikuwa anampenda Abby Chams, lakini mwisho siku Abby akaamua kwenda zake kwa Harmonize na sasa hivi anaendesha maisha yao ya kila siku. Toxic ameamua kuvunga na anaendelea pia na maisha yake ya kila siku. Wewe kwa unavyoona na unavyomfahamu Konde Harmonize, unahisi haya mahusiano yao yatafika Pasaka kweli? Mwezi wa 4 hapo tunazungumzia, au haya mahusiano yao yatafika mwezi wa 12? Kumbuka hii tuko Februari, yes tuko Februari. Unaonaje kwamba wanaweza kafika kwenye kuoana kabisa? Lakini nikumbushe tu ishi kwamba Harmonize na Kajala walifika stage mpaka kuvalishana pete. Na vipi sasa kwa upande wa Abby Chams pamoja na yeye, watafunga harusi, wataoana au itakuwaje? Utaniachia pia maoni yako hapo chini, nitayasoma. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu hii hapa ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali.